Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole amejitokeza hapa kwa Aziz Ki. Baada ya Aziz Ki bwana kuwa ameandika hapa ujumbe rasmi kwa ajili ya kuaga mashabiki, timu ya Yanga, taifa kwa ujumla na viongozi wake. Anasema kwa mtu aliyesema goodbye kuwa ni painful, basi alijua kitu gani alichokuwa anamaanisha. Anasema moyo wangu ni mzito jamani, ninaposhare hii official news ya kuondoka katika klabu ya moyo wangu Yanga Soccer Club. Anasema hii ni zaidi ya kuondoka kwenye klabu. Anasema kwa heri familia, sema kwa heri nyumbani, kwa heri kwa chapter ambayo imenishape na kunitengeneza kuwa mchezaji niliye leo. Yanga imenipa kusudi, Yanga imenipa mimi second home, Yanga imenipa mpaka mwanamke mzuri wa maisha yangu. Anasema kwamba kauli ambayo ameondoka nayo ni daima mbele nyuma mwiko. Anasema hiyo sio tu just a statement, lakini ni neno ambalo liliwaweka pamoja na kuwafanya na kuwatia moyo kwamba wao ni mashujaa ambao hawapaswi kurudi nyuma wanapoanzisha vita. So anasema kwamba hiyo pia itakuwa ni kauli yake daima na milele katika maisha yake, daima mbele nyuma mwiko. Sasa hapa Juma Lokole bwana, unajua alichokuja kuandika, anasema kwamba wakikunyanyasa shemeji, rudi hapa ni nyumbani. So Juma Lokole anasema kwamba Aziz Ki huku anakoenda wakimnyanyasa arudi, kwa sababu Yanga na Tanzania ni nyumbani. Yakasema kwamba kabisa wasije kukondesha bure, wasije kumkondesha bure, arudi tu, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba wewe huyo, kwamba wewe huyo sasa Juma Lokole, content ndo inaondoka hiyo Juma. Yakasa kwamba Juma bwana, yakasa pia kwamba hapa ndo wewe umeongea sasa, kwa sababu kwamba Juma, kwa sababu kwamba ushindwi kumwahidi mke wa pili wewe. Sasa kwamba uhasidi wako ni wa kiwango cha juu Juma. Huyu akaja akasema Juma bwana. Huyu akaja akasema kikubwa unaenda kamtunze dada yetu, hayo mengine hayatuhusu.